Karibu sana mtazamaji wa Mazoea TV. Bana, tuko poa kweli kweli. Acha nikupe taarifa hii ambayo tuko nayo hapa mezani kwa uzuri haswa, na hii inahusiana na nyota huyu mwamba kabisa. Klabu ya Pamba Jiji imekamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa Fountain Gate Abal Kasim Suleiman kwa mkataba wa miaka 2, huku uongozi ukiwa pia katika harakati za kuinasa saini ya beki wakati wa Azam Abdallah Heri Sebo. Abal Kasim amekamilisha usajili huo ikiwa ni mwezi mmoja tangu asimamishwa na Fountain Gate baada ya kushutumiwa kuihujumu timu hiyo katika mchezo wa Ligi Kuu Bara ulioshuhudiwa timu hiyo ikichapwa mabao 3-1 na Pamba Novemba 5 mwaka jana. Katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Tanzanite kwa Babati mkoani Manyara, nyota huyo alionyeshwa kadi nyekundu katika dakika 39 baada ya kumkanyaga nyota wa Pamba Pauline Kasindi, jambo lililomsababishia tuhuma hizo nzito. Kaimu ofisa mtendaji mkuu wa Pamba Ezekiel Ntibikeha alizungumza na kusema ni kweli wamempa mkataba wa miaka 2 nyota huyo kutokana na matakwa ya benchi la ufundi, huku akiweka wazi maboresho bado yanaendelea kikosini. Alisema Abali Kasim ni mchezaji mzuri ambaye amependekezwa na kocha wetu Fred Felix Minziro, hivyo nikiri wazi tumemsajili na hatuna shaka juu ya uwezo wake. Bado tunaendelea kuboresha baadhi ya maeneo na tukikamilisha tutatangaza pia, alisema. Nyota wengine wapya ambao wamejiunga na Pamba katika dirisha hili dogo la usajili ni Deus Kaseke aliyewahi kuika na Mbeya City pamoja na Yanga, Habibu Kiombo, Hamadi Majimengi na Mohamed Kamara wakitokea Singida Black Stars kwa mkopo. Wengine ni beki Mkameruni Cherif Ibrahim kutoka Coton Sport, kiungo Mrundi Shaziri Nahimana aliyekuwa Bandari ya Kenya, winga Zabona Mayombya wa Tanzania Prison na mshambuliaji Mkenya Matthew Tegisi Momanyi akitokea Shabana FC. Kwa zuri kweli kweli, hiyo ni ripoti kutokea pale Pamba Jiji, wakiwa wamedhamiria kweli kweli kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara.